Naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi. Asante sana Judges kwa muonekano huu wa combat nzuri kabisa. Ukitaka kuwapata Judges wao kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanafahamika kama judges_fp clothing brand. Wako Arusha, ni kiwanda kizuri kabisa cha nguo hichi ambao wamewezesha muonekano huu. Habari kubwa ambayo tunayo kaskazini inamhusu mzee Kasibangile Mabula Mussa ambaye yeye analalamika kwamba amepewa siku 4 na mkuu wa wilaya ya Rombo kuondoka eneo analoishi hivi sasa huko Tarakea mpakani mwa Tanzania na nchi ya Kenya. Na mzee huyu amepaza kilio chake katika mahakama ya wananchi kwa siku ya leo akimlilia rais na kudai kwamba anaonewa ndani ya nchi yake mwenyewe kwa sababu eneo hilo ambalo yeye anaambiwa aondoke tayari ameshaanza kufanya uwekezaji ikiwemo kununua eneo, lakini pia kuna kilimo ambacho amekifanya ambacho labda angepewa hata nafasi ya kuvuna mazao yake ndipo angekuwa yuko tayari kuondoka. Sasa unataka kufahamu ni kwa nini kapewa siku hizo 4 sawasawa na masaa 96 kuondoka katika wilaya hiyo ya Rombo. Tumsikilize hapa mzee huyu anavyolalamika hapa na kupaza sauti akiona kwamba anaonewa kwa hatua hiyo ambayo imechukuliwa na mkuu wa wilaya DC Maiga.
Mimi naitwa Kasibongile Mabula Mussa, ni mzaliwa wa Mwanza, niko hapa Rombo nikitoa tiba asilia. Mnamo tarehe 13 alikuja mwenyekiti na mtendaji wa kijiji kuniletea barua ya wito kwa mkuu wa wilaya. Sikujua sababu, nilibidi nitii wito nikaenda. Tarehe 18, tarehe 17. Tarehe 17 nilipofika nikamkuta mkuu wa wilaya akaniambia uje kesho ambayo ni tarehe 18. Nikaenda. Nilipofika nikamkuta mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji na kuna mtu ambaye tulikuwa tumeitarifiana kidogo, nikamkuta pale, nikashangaa. Baada ya muda nikaitwa ndani. Nilipofika ndani kwa mkuu wa wilaya mimi nikatolewa nje, wakabaki wao ndani. Baada ya muda nikaambiwa njoo. Kufika nikapewa barua ya kupewa siku 4 ya kuondoka wilaya ya Rombo. Na huende ikawa sababu ya huyo mtu tuliokuwa tumeleteana tatizo ikawa ndio sababu ya kufikia hatua mimi kunipa barua ya kuondoka hapa. Nikajaribu kumweleza mkuu nijieleze, akakataa akasema sitaki maelezo, ninachotakiwa wewe ni kuondoka. Nikamwambia mimi nimelima mashamba na mashamba hapo nimelima mashamba mawili sijavuna mazao. Akaniambia sitaki kujua, kinachotakiwa wewe ni kuondoka. Hakutaka nijieleze. Na mpaka sasa hivi sielewi.
Labda huyo mtu ambaye unadai kwamba mlitofautiana vipi na kwa sasa imefikia wapi?
Mpaka sasa hivi hiyo kesi iko mahakamani. Na alikuja mwenyekiti na mtendaji kuniambia kwa nini nimeshtaki, niachane na hiyo kesi. Nikashangaa. Kwa hiyo huende inaweza kawa ndio chanzo. Nashindwa kujua mazao yangu ambayo kwa mashambani nikiondoka kwa siku 4 nitamwachia nani na itakuwaje? Nashindwa kuelewa. Naomba Mheshimiwa Rais anisaidie hili. Familia yangu inategemea hayo mazao, ndio chakula ninachokitegemea na inanisaidia pia kulea watoto wangu na kusomesha hapo hapo.
Kwani labda wewe usiende huko ambapo umetakiwa kwenda na unaendelea tu kung'ang'ania kubaki hapa, mbali na hizo changamoto zingine ambazo unadai zipo?
Mimi sing'ang'anii, isipokuwa hawajanitendea haki. Pia mimi ni Mtanzania, mimi sio mkimbizi. Hawezi kunipa siku 4 kuondoka. Mimi sio mkimbizi, sio mwizi wala sio muuaji. Kuna kitu kinachoendelea ndani yake hapo. Kwa sababu nikirudi kufikiria yule mtu ambaye kwa tumekwaruzana naye nimemkuta kwa mkuu wa wilaya na mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wa kijiji, wakanifukuza ndani, wakabaki wenyewe. Baadaye ndio naitwa nikapewa barua bila kujieleza.
Katika nyumba hii unayosema kwamba unaishi na familia ama unaishi peke yako?
Naishi na familia na watoto wanne wanaosoma sekondari na mmoja yuko primary. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nikiondoka hapa sijui hatima itakuwaje, familia yangu itaishije. Naona kama mimi nabaguliwa, sio Mtanzania na mimi ni Mtanzania. Huu ni uonevu ndani ya nchi yangu, naonewa kwa mtu mwenye cheo au kwenye mtu mwenye uwezo kwa kutamka bila kulifikiria au bila kutafakari, anaamua tu. Naomba Mheshimiwa Rais anisaidie kwa hili jambo, kama ni haki Mtanzania kunyanyaswa ndani ya Tanzania Na sijavunja sheria, na tuhuma zinazokuja si kweli. Na kama mimi ni mvunjifu wa amani, ningechukuliwa sheria.
Kwenye barua inadaiwa kwamba wewe unapiga ramli chonganishi. Labda kwenye hili, labda kwa nini wanasema hivyo?
Si kweli, mimi sipigage ramli na wala ramli siijui. Nashangaa kwa sababu mimi sigombani na mtu, mimi niko busy na shughuli zangu.
Na hapa uko kwa nani?
Hapa nipo kwa ndugu Gido Edes Shirima, na huyu bwana alinipa nyumba kwa mapenzi, kwa mapenzi, kwa sababu niko nao karibu toka nimefika hapa, na ndio aliyesababisha mpaka nikafika hapa na wengine. Kwa hiyo akanionea huruma kuliko nikatafute mahala pa kuhangaika, akaniambia kaa, hiyo nyumba haina mtu. Akaamua kunipa nyumba yake, na tukaenda mpaka ofisi ya kijiji tukaandikishana, nikapewa barua kutoka kijijini. Kwa hiyo naishi kama kwangu.
Mimi naitwa Gideon Edes Shirima. Mimi ndio mwenye mji huu ambao nimemkabidhi huyu mzee anisaidie kuangalia hapa nyumbani kulingana na matatizo ambayo alikuwa hapa, na ndio mzee akanisaidia nikaamua kumkabidhi ili aweze kuniangalizia hapa nyumbani. Sina tofauti yoyote na mzee, ni mtu wangu wa karibu sana na ananisaidia sana. Ni yeye alivyomwambia ende wilayani akanipigia simu, ndio nikamwambia kwamba utapewaje siku 4 za kuondoka na sio wao wamekukabidhi hapo, ni kwangu.
Kipi hasa unatamani kifanyike kwenye hiki hasa?
Yaani natamani tu ingetumika sheria ya kujua kwamba ni sababu za kumfukuza mzee ni nini na ni uonevu, maana kuna mtu ambaye alimpiga na kesi iko mahakamani. Sasa naona ndio chanzo hicho, wale watu wameungana na mwenyekiti wanataka wamtoe mzee ili asiweze kufuatilia mambo yake ya kesi na mambo yake ya mashamba yake yako hapa. Na mzee sio mtu mbaya, ni mtu mmoja mzuri tu tena sana, hamna mtu ambaye ajui.
Tukiwa hapa katika ofisi za Global TV kanda kaskazini, tumefanya mawasiliano kwa njia ya simu na mkuu wa wilaya ya Rombo Comrade Hamisi Maiga ili aweze kutueleza ni kwa namna gani ambavyo wao wamechukua hatua hizo za kisheria za kumzuia huyu ndugu kuendelea kubaki katika wilaya hiyo ya Rombo na kumpa hizo siku 4 sasa na masaa 96 ya kuishi hapo.
Bana, kuna mzee mmoja bana, tunataka tukamilishe taarifa, analalamika kwamba umempa siku 4 ahame katika wilaya ya Rombo. Shida yake ni nini?
Yule mzee ni mganga, lakini vibali vyake vimesha expire. Kwa maana yake anapiga zile ramli chonganishi.
Ndio. Na
Sasa tulichomwambia kwa vile mji wake huko Mwanga, aende ashughulikie kibali. Akishapata kibali cha kufanya mambo ya uganga, basi ndio arudi Tarakea huko.
Okay. Labda na hiyo ramli chonganishi imeleta madhara gani hapo wilayani Rombo?
Ramli chonganishi ugomvi, zinaleta uhasama, zinaleta watu kuuana.
Na labda wakumbushe wa Tanzania, Mheshimiwa DC, kwa mujibu wa kanuni za sheria, mkuu wa wilaya ana uwezo wa kuchukua au kutumia sheria ipi inayomruhusu kumhamisha mtu au kumtoa mtu katika wilaya anayoisimamia?
Sisi hatujamtoa, tunachomuomba arudi, kwa sababu ana nyumba yake Mwanga, apate kibali halali cha kufanya hizo shughuli. Akisha kipata atarudi, lakini mimi kwa vile hana kibali akatafuta kibali.
Kwa hiyo tofauti na kibali, akiamua kuishi bila kufanya hizo shughuli zake ataendelea kukaa hapo kama kawaida.
Sasa atafanyaje shughuli ziko na kibali? Yeye ana nyumba yake iko Mwanga, ashughulikie kibali. Sasa wewe swali ungekuwa kwa nini apewe kibali? Wewe ungeniuliza kwamba yeye kama anafanya shughuli ziko vizuri, kwa nini apewe kibali? Alipopewa kibali kika expire. Sasa ungeniuliza swali, kwa nini hajapewa kibali kingine?
Okay, na hapo kwenye hii barua ambayo anatuonyesha inaonekana iko kisheria, umempa siku 4.
Yaani sisi tunachomuomba, unasikia tunachomuomba yeye. Mwanzoni alipewa kibali kika expire. Na amesema ameshafuatilia kibali hajapata.
Lakini la pili, kuna malalamiko ofisini kwangu ya watu kama 7 wanaomlalamikia vitu anavyosababisha kwa kupiga hizo ramli chonganishi.
Okay. Sasa mwisho kabisa, mkuu wa wilaya, ili nisikuchoshe uendelee na majukumu. Kwenye hii barua inaonyesha hamjaonyesha kama anahitaji kupata kibali ndo arudi. Mmeonyesha kwamba atumie siku 4 aondoke haraka katika wilaya ya Rombo, la si hivyo hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, na amekuwa mvumilivu
Yaani hatua, unasikia hatua za kisheria zitakazochukuliwa ni kwamba kwa nini anafanya shughuli bila kibali?
Sasa malalamiko yake hapa kwenye hii barua hamjaonyesha shughuli, imeonyesha tu kwamba anatakiwa aondoke kwa sababu ya ramli chonganishi kufanya shughuli za
Sasa ndio unafikia ndio hiki sasa ninachokuambia hicho kwamba shida yake ndio hiyo kwamba anapiga ramli chonganishi na tumeandika hapo.
Okay. Kwa hiyo hata akipata kibali hawezi akarudi
Na unajua nini, yeye sikiliza. Unajua Mtanzania yoyote anaweza akaishi sehemu yoyote, lakini kama anaishi kwa kufuata taratibu, kanuni na sheria.
kwa mujibu wa sheria. Ndio.
Lakini kila eneo lina taratibu zake, namna nchi inavyoendeshwa, lazima kila mtu apate huo utaratibu. Wewe unafanya uganga, onyesha kibali chako halali, kwa sababu leo hapo ungekuwa unanipigia simu unaniambiaje, huyu mbona ana vibali halali kila kitu, mbona mnamuondoa huko? Lakini mimi kitu nimshauri hivi, sikiliza, yeye kwake ni hapa Mwanga,
Ndio.
arudi Mwanga atafuata kibali, akishapata kibali ndo aje afanye haya mambo huku kwetu. Na pia wewe ungemuuliza swali, kwa nini anaacha mji wake Mwanga anakuja kuchonganisha watu huku Tarakea?
Sawa. Mwisho kabisa, mkuu wa wilaya, kwa nini hamjamchukulia hatua za kumkamata na kumfungulia mashtaka na mmeamua kumfukuza wakati tayari ameshafika mahakamani?
Ndio unaona barua imeandika kwamba hatua zinafuata, hayo maneno yanafuata. Yaani hilo tumetumia ule inaitwa ubinadamu, lakini kinachofuata na nadhani leo hadi kesho kama atakuwa hajafanya hivyo watamchukulia hatua hizo zingine unazosema wewe.
Sawa, hebu msaidie kumfafanulia vizuri, maana kumlilia rais anaona kama anaonewa ndani ya nchi yake mwenyewe. Mfafanulie kuonyesha kwamba haonewi.
Sasa asikiliza, anaonewana yeye anafanya shughuli bila vibali. Ndugu mwandishi,
Naam.
anaonyeshaje anafanya biashara kama hizo za uganga wa kienyeji bila vibali? Anayeonea mwingine hapo ni nani?
Yeah. Sawa.
Wewe hujamuuliza kwa nini unajua serikali ilishaweka utaratibu, kwa sababu ukiacha hivi hivi kila mtu atafanya haya mambo na ataumiza watu, na lengo la kuweka vibali serikali iwachunguze hao watu, hivi vitu wanavyofanya viko kwenye utaratibu, ni halali na nini. Na unajua mauaji mengi yanatokea sasa kwa watu kama hao kufanya hizo shughuli kutokuwa na vibali. Na wao wafuatilia kwa tarakia hayo mambo, mimi sitaki kuyaongea mengi hapa, vurugu ni kubwa.
Okay.
Haya bana, asante.
Haya, asante.
Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Instagram nafahamika kama Korumba_Lebabas, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers. Unaweza kutufuatilia kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Kwa heri.